Ni za yule yule mwafulani mmoja ambaye anatuhumiwa kutaka kumnyakua mfanyakazi wa mwenzie jana, kama unakumbuka. Ulimsikia alitaka kunyakuliwa mfanyakazi wa ndani ili akafanye kazi nyumbani kwa mama yake, na jana ukamsikia mama wa huyu dada ambaye alimtoa huyu dada kijijini, huyo mfanyakazi kutoka Golani kule mtaa wa Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Sasa leo Mambi ikabidi aende moja kwa moja mpaka kwa dada ambaye anatuhumiwa kutaka kumnyakua mfanyakazi wa mwenzie. Akasikizwe, je, mashtaka unayopewa na majirani zako Golani kwamba wewe kazi yako kunyakua wafanyakazi wenzako na warubuni wenzako wametoa kijijini, wamelipa nauli kila kitu, unataka uwachukue bure bure. Je, ni kweli ulitaka kumnyakua mfanyakazi wa mtu mpeleke kwa mamako mdogo? Msikilize alivyojibu huyu anayetuhumiwa sasa.
Huyu ni nani sasa anayetuhumiwa?
Ngendembwe.
Hebu kuna mkaka ongea naye hapa afu mweleweshe kwamba ilikuwaje, kwa sababu mimi sitaki kuongea. Mkaka sijui Wasafi nini. Hebu wewe elezea, yani in short elezea tukio la jana lilivyokuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sawa, naitwa Mambi, natokea Wasafi Media. Nimepata tuhuma hapa kuwa sijui Wasafi Media, Wasafi Media.
Unatokea Wasafi?
Naam.
Huyo sio mdogo wangu, ni mwanangu.
Eh, ni mtoto wako eh? Basi asante sana. Inasemekana kuwa kamwiba mfanyakazi wa mtu.
Kwa kweli hizo tuhuma sio za kweli. Mimi nilimwomba huyo mwanangu anitafutie msichana kwa sababu huwa anapataga wanaokujaga hapo na wanaotafuta kazi kutokana na shughuli zake. Baada ya kumwambia hivyo, kaniambia kuna mdada ambaye anafanya kazi sehemu, lakini ana ndugu yake anakujaga hapa waga, anafanyaje? Anaulizia kama nitapata mtu ambaye anahitaji mtu wa kazi. Sasa bahati mbaya au nzuri, mimi juzi nilipotoka msibani nililetewa msichana, lakini nimeona hanifai. Kwa hiyo hapa nilikuwa nategemea nimuondoe wakati wote. Kwa hiyo nikamuomba yeye anitafutie. Kwa maana hiyo ilikuwa akija hapo kazini, huyo dada akija, kwa sababu ni wateja wake hapo kwenye shughuli zake, ili amwambie kwamba ameshapata mtu ambaye anahitaji huyo msichana. Siku hiyo akawa hakuja, akawa amekuja siku ya pili yake ambayo ni majuzi yale jioni, akanitumia message kwa sababu nimtafuta mchana kutwa, akawa yuko busy, akanipa namba ambayo ya huyo msichana sasa hapo kwamba mama, huyo mtu wasiliana naye ili unani mkubaliane utume nini kama ni nauli au vipi mtakavyokubaliana. Basi kweli kwenye saa moja moja akanitumia message ya namba, nikampigia huyo dada akanitumia message kuongea asubuhi kwa maana ilikuwa ya asubuhi ya jana. Kwa hiyo jana huyo dada ndo nikaanza kuwasiliana naye, tumewasiliana naye, baadaye akanipa namba kwa ajili ya kuwasiliana na huyo mlengwa, na hiyo namba ndio niliyokuwa nimetumia kwa kutuma nini hela, na hela nimetuma mimi jana 22,000. Na baada ya kuna nini kutuma hiyo nauli kwa huyo dada ambaye nimepewa namba yake, baadaye nikawa nawatafuta siwapati, mpaka hivi leo sijampata huyo nilipewa namba yake wala huyo kaka ambaye nani nimetumia namba yake. Lakini message pia nimemtumia huyo huyo mnayesema mtuhumiwa, lakini mimi sikuwa na lengo la huyo msichana na wala sikupewa huyo msichana. Hata message zipo ambazo nilikuwa nawasiliana naye kwa maana kwamba analetea ndugu yake.
Haya bwana, umesikia mama anajitetea hapo, anasema kwamba
Anakwambia lengo lake haikuwa huyo dada mtuhumiwa, ila tu alikuwa anamtaka msichana mwingine, huyo dada ambaye mfanyakazi, kwamba mtafutie mfanyakazi mwenzie huko kijijini, na ndio maana akatuma nauli 22,000 ili atolewe mwingine wa kijijini.
ila alikuwa na Haya, hebu
Haya, sasa inavyosemekana ni kwamba huyo mwanao ndo tabia yake kunyakua wafanyakazi wa watu.
tutamsikia.
Je, wewe ukiwa mama mtu ambaye ulitaka kuletewa huyo mfanyakazi wa mtu nyumbani kwako, ili swala unalifahamu? Na hizi tuhuma ni mara ngapi zimekuja kutoka kwa mtoto wako?
Alafu hiyo tabia yake mimi sijajua, lakini mimi kama mimi ninavyokuambia ni kwamba yani huyo msichana yeye alisema ana mdogo wake. Hiyo tabia ni wapi tena alipokuwa amekwenda? Lakini kuna ushahidi ambao unasema kwamba ndo tabia yake. Kama ndo tabia yake, lakini kwa mimi ninavyosema, sawa, haikuwa hivyo na wala sio lengo langu huyo. Na hata huyo binti nikamuuliza, huyo ndugu yako je, anafaa kwa kazi? Ndo kama ninavyokuambia na message ninazo na namba niyokuwa nimetumia mimi kwa wenye kutuma hiyo hela, anaitwa nani ambaye ndo wakala. Tena walinitumia namba mara ya kwanza ya wakala, nikamwambia siwezi kutuma hela kwa wakala, naomba namba yako ambayo naweza nikatuma, kwa sababu hela iko kwenye nani, kwenye simu yangu, nikirusha ina maana kwamba inakuja kwa ajili ya nani, iingie kwako kupitia kwa ule wakala. Na ndo nilivyofanya. Na huyo binti nimeongea naye, ananiambia mimi niko Tanga. Tanga sehemu gani? Akanitajia. Kabila gani wewe? Akanitajia. Je, unaweza kufanya kazi na uliwahi kufanya kazi, ulikuja hapo? Akasema mimi sijawahi kuja. Mimi ni mtu mzima na siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwanza nikupe siri moja, mimi msichana anayetoka kwa mtu siwezi kumchukua, kwa sababu kule anakotoka kuna shida gani mpaka aje kwangu? Lakini huyo mimi kaniambia kabisa, mama, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa mtu, ndo mwenye namba ya huyo binti na Shamfuata mdogo wangu anataka kuja Dar es Salaam, anatafuta kazi. Akaambia basi kama nikipata mtu nitakwambia. Huyo huyo mwanangu tumeenda naye kwenye msiba mama yake mdogo. Tuliporudi sasa, mimi nilipoona kwamba huyu wa kwangu kwa kweli nimrudishe tu nyumbani, kwa sababu na tabia mimi nikishaona kwamba mtu hanifai namrudisha. Kwa hiyo nilipanga nimrudishe, na nikamwambia bwana, kama tena utasikia kuna wasichana naomba uniambie.
Mama anajitetea hapo, lakini simpia dada wa kazi atazungumza kwamba ilikuwaje kuwaje. Haya, tuendelee kwanza kusikiliza vitu vingine.
Haya, sasa baada ya kumaliza kuzungumza na mama yake Mwafulani, naye sasa huyo Koadi wa wasichana wa watu ambaye amepewa hilo jina hapo Golani, naye akazungumza kwa namna moja au nyingine. Dada, ni kweli ulikuwa unataka kumletea mfanyakazi wa watu mamako mdogo?
Mimi binafsi nimejisikia vibaya kwa sababu vielelezo vyote ninavyo kwamba sio kweli. Wewe ndio unayeniambia kwamba ana hiyo tabia, lakini mimi najua kwamba mwanangu hana hiyo tabia, na haswa yani ukizingatia kwamba mimi kama mimi tumeongea naye kuhusu mtu wa kutoka mkoani, na huyo aliyekuwa amemtumia ni ndugu yake na huyo aliyoko mkoani. Sio kweli. Yeye katuma message yule mtoto, mimi nimemtumia message na vyote hivyo vielelezo. Kama mngekuwa mnataka nani evidence ya kutosha, mngeniuliza kwanza kama hivi ulivyoniuliza, alafu nitoe maelezo kama hivi. Yani mimi naomba ulichukue hivyo nilivyokueleza kwamba huyo binti tena, hata sasa hivi nimepiga simu, naomba huyo binti arudishie hela yangu, kwa sababu yeye ndo kaniunganisha na wale wenzake kule, na nimeshutuma mtu kwamba naomba tu urudishie hela yangu, na wala sina shida tena msichana. Mimi nimewasiliana naye ndo akachukua namba na wakajua jina langu, lakini sio kwamba eti tumewasiliana nikamwambia sijui nikupokee saa ngapi, wala kwa sababu mimi leo nilikuwa naingia duty ya
Haya, moja kwa moja Babu Idi,
Lakini Dida, hapa kuna kitu nakiona. Kama kweli msichana yuko da, kwa nini tumo 22,000 Dida?
Ndio siku kwani si dada mfanyakazi mwenyewe vipi?
Ataongea naye lakini
Ndio tumsikilize, alipewa 22,000 amtume dada au achukuliwe yeye?
mimi naona au achukue yeye, maana 22,000 kutoka
Tusikilize kwanza, manake tushachamba sana jana. Tumsikilize dada mwenyewe kwanza.
Haya, huyo ni mama alikuwa anamalizia kuongea kuhusiana na shutuma ambazo mwanaye anapewa za kunyakua wafanyakazi wa watu na kumpelekea yeye. Sasa hivi ndo tumsikize mtoto mwenyewe, mtoto wa huyo mama ambaye ndo Koadi sasa mwenyewe ambaye anaitwa hivyo.
So Koadi, Kuwadi.
Anaitwa Koadi, Kuwadi.
Kuwadi, sio Koadi.
Kuwadi.
Koadi hiyo vipi?
Sio Koadi, ni Kuwadi.
Ni Kuwadi.
Haya dada.
Wanapenda ugomvi au si unajua wanapenda ugomvi. Yaani kaka, hebu ulizia mtaani kote ikoje familia afu utaje.
Sasa kwa nini wewe mgomo wa kuzungumza hayo?
Unaona hii message ndo namba ya huyo mdada alinitumia message siku sijaja kazini. Mambo, nikamwambia poa, nani? Akaniambia Debora, nisikia unataka kuongea na mimi. Nikamuuliza kwa sababu alikuja dukani, akaniambia kuna mdogo wangu anatafuta kazi, kama kuna mtu anataka kazi naomba uniambie ili mdogo wangu aje afanye kazi. Nikamuuliza sasa baada ya kuongea na mamangu mkubwa, akaniambia nataka msichana wa kazi. Nikamuuliza yule ndugu yako kashapata kazi? Unaona message hapa, lakini akanijibu bado hajapata. Akaniambia muulize mshahara shilingi ngapi. Nikamwambia nimempa namba yako atakupigia, ambaye ndo mamangu mkubwa, sasa ampigie ili aongee naye kuhusu nani, kuhusu msichana. Message si hizi, kwa sababu vitu vingine mtu anataka sio kuchafua bila, na bado nyingine zipo. Yaani sio hizi nazo screenshot ambazo alikuwa anataka na mama mkubwa, nikitaka arushe anarusha, sio nikitaka. Nyinyi mnataka evidence ili mjue kosa kwamba liko wapi. Sasa mimi nina kosa langu, ndio nakuuliza, angalia message, mimi namtaka yeye hapo. Wewe si una akili ya angalia, mimi namtaka ile hiyo message nimeomba kwamba nakutaka yeye, mimi message hiyo hapa soma. Mimi nasikia makelele, mimi sielewi kinachoendelea. Mimi kwenye maisha yangu sijai kuwa na msichana wa kazi. Hata sijui mimi nakaa peke yangu, sijai kutaka mfanya kazi, sina msichana wa kazi, na sijai kuwa na msichana wa kazi. Unaosema mimi msichana wa kazi lini? Kwanza mimi nishai kumchukua msichana wa kazi hapa mtaani.
Ulichomuita angesikia angekupiga ngumi.
Amesikia, unafikiri hajasikia?
Amesikia?
HDC umesikia? Umevumilia tu.
Hatari sana.
Haya, wote wanasema kwamba hawajamtaka huyo msichana wa kazi, walikuwa wanamtaka, tunataka evidence kutoka kwa msichana mwenyewe ambaye inasadikika alitaka kuibiwa.
Haya, sasa hawajamtaka.
Manake hii inatokea mambo mengi sana mtaani kuhusiana na wafanyakazi kuchukuliwa.
Sawa.
Ushanielewa eh? Na watu washachoka.
Haya. Dada wa kazi, kama unatusikia vizuri, tunakuuliza hapa kupitia MashamSham kwenye Ngendembwe. Je, ni kweli ulikuwa unataka kuhamishwa kutolewa katika hiyo nyumba kupelekwa kwa mamake mdogo mwa fulani, Ama alikuwa anakutuma umlete mfanyakazi mwingine kutoka kijijini Ambaye ni mdogo wako.
ambaye ni mdogo wako?
Housegirl huyu hapa anafunguka. Tuambie ukweli.
Mimi ni dada wa kazi wa Jamila, natokea Tanga. Na kuhusu kwamba mimi naibiwa, hapana, sio kweli. Kwa ajili alikuwa anataka dada wa kazi na mimi ndo nilomuunganishia. Ndo yani nilitaka nimuunganishie hivyo tu. Akanipa namba ya mama yake mkubwa ili niongee naye. Kwa siku hiyo sikumpata kwa ajili simu yangu ilikuwa mbovu. Simu yangu nilimwazima dadangu, kwa hiyo ile nilikuwa nayo mbovu. Sikuweza kuongea naye, nikamwambia kesho anitafuta. Hivyo kumbe tukanitafuta, dada alikuwa ashachukua simu. Kwa hiyo sikuweza kuongea naye tena, aliongea na dada. Sikumbuke ilikuwaje, maana aliongea naye mwenyewe dada. Kwa hiyo dada angekuwepo pale angekwambia. Na hiyo 20,000 walituma lini? Toka juzi nilikuwa sina simu, anayo dada Jamila. Jana kashinda nayo na amelala mpaka sasa hivi sina simu. Na hiyo hela kanitumia saa ngapi? Simu si alikuwa nayo dada Jamila. Basi itakuwa ameongea dada Jamila na akamwambia atume hela. Mimi sijaongea naye toka juzi. Sijachati naye wala nilimtumia tu SMS kwamba nipigie kesho basi. Sijaongea naye wala hatukufanya naniliu mawasiliano yote kuhusu hela. Kwa hiyo kuna mtoto wa mjomba wangu alikuwa anakaa na dada yangu. Kwa hiyo ndio nitaka niwasiliane na dada yangu ili msichana aletwe. Sikuweza kuongea na dada yangu. Mimi nilitumiwa hela, ndo chanzo. Nilitumiwa hela na mama yangu njoo. Aliniambia kuna matatizo, amenitumia hela nifanyaje? Matatizo tu ya kifamilia siwezi kuyataja. Ndio amehisi kwamba mimi nifanyaje? Labda anitumia hela niende kwa huyo mama yake mkubwa, lakini sio kweli. Mimi ninachotaka tu nirudi nyumbani kwa ajili nimeitwa na mama.
Elewa. Dada wa kazi amegoma.
Bwana wewe, dada wa kazi naye atakuwa ameshalishwa mambo yake tena, amegoma kubaki, anataka kuondoka zake.
Kuna mzigo
Jamani, jamani, Jamila popote pale ulipo.
na rushwa shilingi 22,000.
Jamila popote pale ulipo mpe. Umenielewa eh?
Mwache aende.
Eh, akunyima ikunde kakupunguzia mashuzi. Mpe aende.
Huwezi jua baada ya wewe kumkatazia ukiendelea kummiliki atakuletea visanga gani hapo nyumbani.
Umenielewa? Atakuletea visanga gani zaidi? Wewe mpe aende. Na ukimwona dada wa kazi ameshaanza ngendembwe ngendembwe kama hizi, mruhusu aende.
Haya, Dida, tumezungumza pia na mjumbe wa shina kutokea serikali ya mtaa wa Golani kutaka kufahamu kwamba kesi hii imemfikia, na kama imemfikia wao kama serikali wamechukua hatua gani kuweza kuiweka jamii katika mikono salama kupitia Ngendembwe. Haya, karibu mjumbe, tuambie mmefikia hatua gani?
Nasema sijajua, labda neno mimi sijaelewa chochote na hata kama hajawahi kuniambia chochote. Sasa kina Kigola au kina nani? Hapana, sijawahi kusikia taarifa mtani kwangu.
Kwa hiyo hizo taarifa zijakufikia katika makabrasha yako kuwa huyo mama akaleta malalamiko hapo, mfanyakazi wake wa ndani wamemnyakua?
Hebu hata nipo niongee na Sakina nimuulize vizuri, maana sijajua imekuwaje mpaka imefikia hatua hiyo. Labda nimuulizie labda yeye imekuwaje huyo Sakina.
Okay. Haya.
Mjumbe anasema bado hajajua chochote. Lakini pambe hili likimfikia basi naye atamshanao, mambo atakuwa maresh, mambo atakuwa meupe. Dida, tunasalimiwa pia na Miss Buza bwana. Hatari sana eh. Umekona nini?
Fresh kabisa.
Hatari sana. Bana, kama una ngendembwe zenye kudamsh, mtafute Ankali Mambinyo. Anakuja popotinyo. Kuja kuchukua ngendembwe popote pale, mtafute kupitia 0656597268, 0656597268. Kwa niaba ya wanaume waaminifu, mimi ni mwakilishi wao, naitwa IdrisKitaa. Asanteni.